Karibu tule chakula cha uzima. Kama maandiko yanavyosema, hatutaishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutajifunza juu ya swali hili. Je, ubatizo ni nini? Na ubatizo sahihi kulingana na maandiko ni upi? Basi sasa fuatana nami kuweza kuongeza maarifa yatakayotuvusha ng'ambo ya pili. Kabla ya kufahamu ubatizo ni nini, hebu jiulize, mtu akitokea na akakuuliza kuzamisha maana yake ni nini, utamjibuje? Bila shaka utamweleza kwa kina kwamba ni kitendo cha kukitosa kitu chote kwenye kimiminika fulani au kitu fulani pasipo kubakisha sehemu ambayo ipo wazi. Meli iliyopata ajali na kushuka chini ya bahari, tunaweza kusema meli hiyo imezama baharini. Mtu anayechimba shimo la taka kachimba chini sana na kuzitupa humo na kuzifukia, hapo ni sawa na kusema kazizamisha au kazizika. Sasa mpaka hapo tutakuwa tumeshajua maana ya neno kuzama au kuzamisha. Sasa ukilichukua neno hilo kuzamisha ukalitafsiri kwa lugha ya Kigiriki linakuwa ni baptizo. Ni sawa na uchukue neno la Kiswahili kanisa na kulitafsiri kwa lugha ya Kiingereza na kuwa chachi. Vivyo hivyo neno kuzamishwa likitafsiriwa kwa Kigiriki linakuwa ni baptizo, na linaweza kutafsiriwa kwa lugha mbalimbali. Kwa hiyo mtu anayesema leo naenda chachi ni sawasawa na mtu anayesema leo naenda kanisani. Neno chachi siyo Kiswahili, lakini utakuwa umemwelewa amemaanisha nini kusema hivyo. Vivyo hivyo mtu akikwambia leo nimebatizwa kwenye maji, utakuwa umemwelewa kwamba amemaanisha leo kazamishwa kwenye maji kwa lengo fulani. Katumia tu msemo wa Kigiriki, lakini utakuwa umemwelewa. Kwa hiyo mpaka hapo utajua kuwa hakuna mtu atakayekuambia kwamba kabatizwa kwenye maji halafu awe amenyunyiziwa. Mtu aliyenyunyiziwa hajabatizwa, kwa sababu kubatizwa sio kunyunyiziwa, bali kuzamishwa kabisa. Mpaka hapo tutakuwa tushaelewa ubatizo ni nini. Tukisoma katika Warumi 6 mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Unaweza kuona hapo inaeleza tendo la kuzamishwa katika maji ni mfano wa mauti ya Kristo. Alikufa badala yetu, akaibeba ghadhabu ya Mungu iliyokuwa itupate kwa ajili ya maovu yetu. Na sisi vivyo hivyo tunaungana naye katika ile mauti kwa tendo la kuzamishwa katika maji, ili tupate ondoleo la dhambi. Kisha kama alivyofufuka, nasi vivyo hivyo tunaibuka katika maji, yaani tunafufuka katika roho na kuwa na uzima ndani yetu tena, yaani ahadi ya kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo ubatizo sahihi ni kuzamishwa mwili wote katika maji. Ni moja ya maagizo muhimu sana ambayo Bwana Yesu Kristo aliyatoa kwa kanisa. Mengine yakiwemo kushiriki meza ya Bwana, kutawazana miguu kwa Wakristo, wanawake kufunika vichwa vyao wakati wa ibada. Kati ya hayo, ubatizo ni muhimu sana kwa mwamini yoyote kwa ajili ya ondoleo la dhambi zake. Lakini ubatizo huu shetani ameuharibu usifanyike ipasavyo, kwa sababu anajua una madhara makubwa katika kumbadilisha Mkristo. Na hiyo ndiyo imekuwa kazi ya shetani tangu awali, kuyapindisha maneno ya Mungu na kuzuia watu wasimfikie Mungu katika utimilifu wote. Maana yake usipobatizwa, yaani kuzamishwa katika maji, basi katika roho bado hujafa wala kufufuka pamoja naye. Wewe bado si wake. Vilevile kama hujazamishwa na badala yake umenyunyiziwa, hapo bado hujabatizwa. Unapaswa ukabatizwe tena katika maji mengi, kwa sababu ndiyo tafsiri ya neno ubatizo. Hakuna mahali popote katika maandiko watoto wachanga wanabatizwa. Ubatizo ni pale mtu anapoona sababu ya yeye kutubu na kuoshwa dhambi zake, ndipo anapoenda kubatizwa. Tumeshaelewa sehemu ya kwanza ya ubatizo.
Kuwa ni kwa maji mengi, yani kuzamishwa. Tutazame sehemu ya pili inayohusu jina lipi ubatizo huo unapaswa ufanyike. Makanisa mengi leo hii yanabatiza watu au watoto wachanga kwa kunyunyizia maji, na wengine wanatumia maji mengi sawa na maandiko, lakini wakibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kulingana na Mathayo 28 mstari wa 19 inayosema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Swali ni je, hili jina linatumiwa ipasavyo kubatizia? Kwa kukosa roho ya ufunuo na uelewa maandiko, viongozi wengi wa dini wameacha kweli na kugeukia mafundisho ya kipagani na kuwafundisha watu uongo. Na kibaya zaidi, wengi wao wanajua ukweli, lakini wanawaficha watu wasiujue ukweli kwa kuogopa kufukuzwa kwenye mashirika yao ya dini. Viongozi kama hawa ni watumishi wa Shetani, wale Kristo aliyowazungumzia akisema katika Mathayo 23 mstari wa 13, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Hawa ndio Bwana Yesu alituonya akisema, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Wameongeza chachu katika neno la Mungu na kuandalia watu mezani wale, hivyo kuwakosesha watu wengi, na kwa jinsi hiyo hawapokei ahadi ya Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema katika Yohana 5 mstari wa 42 na 43, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Hapa tunaona dhahiri kabisa jina alilonalo Yesu ni jina la baba yake, yaani baba yake anaitwa Yesu. Tukirudi tena kwenye maandiko, Yohana 14 mstari wa 26 anasema, Yesu Kristo alisema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Hapa pia tunaona Roho Mtakatifu alitolewa kwetu kwa jina lake Bwana Yesu. Kwa hiyo hapa Biblia inatufundisha dhahiri kabisa kuwa jina la Roho Mtakatifu ni Yesu. Na tena kwenye maandiko tunaona kuwa Roho Mtakatifu ndiyo Baba. Mathayo 1 mstari wa 20 inasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baba yake ndiye yule Roho na ndiye yule yule aliyechukua mwili na kuishi pamoja nasi. Kwa hiyo hapa hatuoni nafsi tatu ama utatu wa aina yoyote ambao unahubiriwa leo hii na makanisa mengi. Mungu ni mmoja tu na jina lake ni Yesu. Hakuna mahali popote katika Biblia mtu alishawahi kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jina la Baba ni Yesu na jina la Mwana ni Yesu na jina la Roho Mtakatifu ni Yesu. Baba, Mwana na Roho ni vyeo na si majina. Kwa mfano, mtu anaweza akawa baba kwa mtoto wake, mme kwa mke wake, babu kwa mjukuu wake, lakini jina lake anaweza akawa anaitwa Yohana na sio baba, mme au mjukuu. Vivyo hivyo kwa Mungu aliposema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, alikuwa anazungumzia jina la Yesu Kristo ambalo ndiyo jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika Biblia, Wakristo na mitume wote walibatizwa na kubatiza kwa jina lake Yesu na sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ubatizo huu wa uongo ulikuja kuingizwa na Kanisa Katoliki katika Baraza la Nikea mwaka 325 baada ya Kristo, pale Ukristo ulipochanganywa na upagani na ibada ya miungu mingi ya Roma. Ndiyo maana mitume kwa kupata ufunuo juu ya Kristo, utaona walibatiza na kubatizwa kwa jina la Yesu. Wao ndio waliopewa hilo agizo na Yesu la kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini wakaenda na kubatiza kwa jina lake Yesu, maana walikuwa na ufunuo Yesu ni nani. Ndiye Mungu Baba katika mwili na roho yake ndiyo Roho wa Mungu, yaani Roho Mtakatifu. Filipo alilithibitisha hilo na kuamini siku hiyo hiyo kuwa hatuna baba mwingine isipokuwa Yesu, Katika Yohana 14 mstari wa 8 na 9. Anasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Hivyo tukifahamu Yesu tutakuwa tumemjua Baba. Vile vile tutakuwa tumemjua Roho Mtakatifu. Hatutakuwa watoto tena wa kuanza kuuliza Baba ni yupi na Roho Mtakatifu ni yupi, hata tukamgawanya kuwa nafsi tatu ama utatu. Hivyo jina litupasalo kubatizwa ama kubatiza ni jina la Yesu Kristo, kama maandiko yanavyosema katika Wakolosai 3 mstari wa 17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Hii ina maana tukiomba tunaomba kwa jina la Yesu. Tukitoa pepo tunatoa kwa jina la Yesu. Tukiponya watu tunaponya kwa jina la Yesu. Tukifufua wafu tunafufua kwa jina la Yesu. Na tukibatizwa tunabatizwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema katika Matendo 4 mstari wa 12, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na mwisho utathibitisha ubatizo huu katika maandiko matakatifu. Matendo 2 mstari wa 38 inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo 19 mstari wa 5 anasema, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Pia ukisoma katika Matendo 8:16 na Matendo 10 mstari wa 48 inathibitisha hilo. Na kusihi ewe ndugu yangu katika Kristo, epuka mapokeo ambayo Yesu aliyaita chachu ya Mafarisayo. Penda kuujua ukweli ndugu mpendwa, na ubadilike. Umwombe Roho wa Mungu akuongoze katika kweli yote. Usipende mtu yoyote achezee hatima yako ya maisha ya milele. Uchunge wokovu wako kuliko kitu chochote kile. Mpende Mungu, upende kuujua ukweli, maana kweli ndiyo itakayotutoa katika mapokeo na chachu ya madhehebu. Maana kama hatuna ubatizo sahihi hatutapokea Roho Mtakatifu, na bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuwa kamilifu, yani watakatifu. Tutabaki kuwa watu wa dini tu na kuishia maisha ya kutojali. Kama hujabatizwa ama umebatizwa katika ubatizo usio sahihi, ni vema ukabatizwa tena kwa jina la Yesu na kwa maji mengi, kwa ondoleo la dhambi zako, kwani ubatizo sahihi ni muhimu sana. Ukitaka kubatizwa, tafuta kanisa lolote wanaoamini katika ubatizo sahihi tulioutaja hapo juu, au unaweza kuwasiliana nasi tukakusaidia namna kupata huduma ya ubatizo sahihi karibu na mahali tulipo. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0789 00 13 12. Namba nyingine ni 0693 03 66 18.